Jina langu naitwa Tito Tangawizi Mbilinyi, kwa jina maarufu wananiita Mwilamba. Nadhani mimi ni kushukuru mtangazaji kwa sababu umetufuata mpaka mashambani ili ujue kuna hali gani mashambani. Kama ulivyoona hali ni nzuri. Mimi niseme kilimo kwangu kama nilivyosema kipo kwenye damu, kwa sababu mimi nimeanza nikiwa shuleni darasa la tano, nalima alizeti, nalima mahindi, viazi pamoja na alizeti. Vile vile nilikuwa nalima mpaka zao la pareto. Sasa swala kubwa, mimi mtu akiniambia kilimo hakina tija huwa namshangaa sana. Ni kufata taratibu za kilimo kama unavyoona hapa tumefuata taratibu za kilimo, lakini hatuna wataalamu. Kutokana na uzoefu nilionao toka mwaka 96 mpaka leo, nina uzoefu mkubwa kuliko wataalamu wenyewe. Nadhani wewe mwenyewe umeona mzigo uliopo hapa sio wa kawaida. Nadhani hapa wakulima wenzangu wanaweza wakapata uzoefu kutokana na mimi kadri ninavyofanya kazi ya kilimo. Na kama unavyoona hili shamba ni shamba ambalo ni namba 1, lipo shamba namba 2 mpaka namba 3, na hili hapa lina eka kama 200. Na maana kuna shamba lingine ambalo lina eka 250, kuna shamba lingine lina eka 40. Hili namba 1 ndio tulipo hapa Palango ambalo nilianza kulima, lakini sio maana yake nilianza kulima kabisa hili. Nilianza kulima shule ya Tanga nikiwa na eka 4 ndio nilipoanza. Nikaja mara ya pili ndio nikaanza kulima hili shamba. Alafu nikatoka nikaenda kulima Liweta. Huko Liweta ndio kuna eka 250. Alafu kuna kijiji kinaitwa Mawa kuna eka 30. Kuna eka 40. Sasa nadhani mimi kwa uzoefu wa kilimo naamini sana katika uchumi kwamba kilimo ndio maisha yangu kuliko shughuli zozote, kwa sababu nina uzoefu nao toka nimeanza shule mpaka unavyoniona. Na ninawakaribisha wakulima wenzangu kwamba waje wajifunze kitu, kwamba ni namna gani wanaweza kuniuliza. Unavyoona hapa kwamba mbolea tulizopata, tulipata mbolea kwa bahati, tulipata mbolea za Kimsumbiji na mbolea zimefanya vizuri toka nimeanza wanasema kusitulia, yani kugongea mahindi yakiwa madogo. Mimi sikupandia mbolea, ila niligongea, nikafika mwishoni nikamalizia kuzalishia, ndo kama hivi. Ndio maana unaona hali sio mbaya. Hii mbolea ya Msumbiji kama serikali itatusaidia, hii mbolea iko vizuri sana. Pamoja na miaka niliyokuwa nalima, lakini hii mbolea nimeona imefanya vizuri. Sehemu zote kwenye mashamba yangu imefanya vizuri. Kitu kingine labda niipongeze serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Rais mama yetu Samia Suluhu ameweza kutoa sasa kwa wakulima fursa kwamba mazao yao watakavyovuna wauze mahali popote kwa kupitia Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Hussein Bashe nadhani ametangaza, isije kipindi tukafika wakulima sasa mavuno tunaanza kugombana na viongozi wanaotaka maslahi kwa kupitia wakulima. Hicho mimi nimpongeze rais wetu pamoja na waziri wetu kwamba kilimo ni kazi ngumu sana. Kilimo ni shida, ila kwa mtu asiyejua kilimo kwa kweli ni changamoto kubwa. Kutoka umeanza kuandaa shamba, umekuja kulima, kupalia, kuweka mbolea, hatua ni nyingi ambazo mkulima mara nyingi wakulima hawa wa kipato cha chini huwa wanafika kabisa, wanavyomaliza shamba lao wanafika hata mfukoni wanakuwa hawana hela. Alafu kipindi cha mavuno mpaka naweza kwenda kukopa hela ili avunie. Lakini utakuta serikali inasimama kupitia halmashauri, inasimama hapo hapo kwamba inatakiwa mtoe ushuru. Mtu hajauza miaka yote anahangaika, unakuta anakabiliwa na changamoto kubwa, Alafu wengine mpaka wana harassment kabisa kwamba lazima hii ukauze stakabadhi ghalani, ukauze wapi wapi, yani unakuwa kama mnyonge na kilimo chako unacholima. Sasa hii inaleta sifa sio nzuri. Mimi nadhani rais wetu lazima tumpongeze na Hussein Bashe, waziri wa kilimo, tuwapongeze kwa hilo, kwa sababu wametuwezesha sasa tushindane na vyama vya ushirika, wanunuzi na nani, tushindane nao ili nao waweze kupanda bei, kwa sababu inafika sehemu analaliwa mkulima mpaka shilingi 250, 300. Hiyo bei inakuwa ni changamoto kwetu. Tuangalie wenzetu hata Ulaya. Unajua sisi kilimo tunagusia tu, lakini wenzetu huko Ulaya utakuta hata ngano hii ilikuwa inatoka, ndio tunasikia kwamba ilikuwa inatoka Ukraine. Ngano mnayokula mikate inatoka nje, wakati Tanzania tuna ardhi ya kuweza tukafanya hivyo vitu. Mimi nadhani tujaribu kuangalia kwamba hiki kilimo, mimi mtu akisema kilimo hakifai, namwambia huyu sijui amepungukiwa na namna gani akili, kwa sababu huwezi ukasema eti kilimo kwamba hakifai, wakati kilimo kwa asilimia 80 ya Mtanzania au 75 anategemea kilimo. Swala kubwa ni kwamba sisi tufanye kazi, tulime, vijana wasikae wakabweteka mitaani humo, waende kulima, ila tuiombe serikali kwa ajili ya kuboresha masoko. Masoko yawepo, kwa sababu ukilima bila soko bado ni changamoto. Hata hivyo utakuta mwaka huu mazao yamekuwa na bei kubwa kwa sababu waliolima walilima wachache. Lakini mwaka huu watu wamelima sana sana sana, lakini utakuta baadaye masoko yanakuwa shida, wakati nchi za majirani utakuta wana upungufu wa chakula. Sasa ni kati ya wakulima na serikali wawe kitu kimoja kwa ajili ya kuwawezesha hawa wakulima waweze kunufaika na kilimo chao, kuliko wakawa wao ni wasindikizaji tu kwamba ni wakulima ni wakulima. Watakuja wakulima baadaye watakata tamaa. Ina maana sasa kama mkulima unalima alafu unagharamia gharama kubwa, matokeo yake unapata hasara. Utakuta baadaye mkulima huyu na mkulima serikali isipomsimamia. Mimi naona kila siku Mheshimiwa Bashe pamoja na rais anaongea ongea masuala ya kilimo. Mimi naona wamefanya kitu cha maana sana, kwa sababu wakifuatilia sana kilimo ndio iliko ajira kubwa, ndio huko watajiajiri watu wengi. Lakini wanavyofuatilia kilimo wajue na soko, je, wakulima wetu watapeleka wapi? Tunaweza tukakuza uchumi kupitia kilimo mpaka watu wanashangaa. Kwa sababu mimi kama ulivyosema mtangazaji kwamba umefanikiwa. Kwa upande mwingine kweli nimefanikiwa kutokana na kilimo. Na kilimo siwezi kukibeza hata siku moja, kwa sababu kimenitoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Watoto wangu nasomesha, najenga nyumba kwa ajili ya kilimo, sina shida. Lakini yule anayesema eti kilimo hakifai aje kwangu ajifunze. Aje ajifunze kwamba kilimo kweli hakifai. Inatokana na hawa watu pengine hawana uzoefu wa kilimo, ndio maana wanakwenda wanagonga mwamba. Tunasema tuna wataalamu wa kilimo, wako wapi? Mimi hili shamba toka nimeanza 96, afisa kilimo aliwahi kufika mara moja tu. Napo tulikuwa na mkuu wa wilaya. Naona mtangazaji wewe mwenyewe unajua tulifanya sherehe hapa na mkuu wa wilaya, lakini aliwahi kufika siku hii moja. Sasa tunajiuliza leo wamepewa nyenzo za kutembea kwa wakulima, lakini wakulima bado tunalalamika kwamba hawa watu hatuwaoni. Sasa si wamepewa pikipiki. Sasa hizi pikipiki wanatembelea mashamba gani? Tunataka wakulima waende kwa hawa maafisa kilimo na maafisa gani hao waende kwa wakulima, wajue changamoto zao, waandike taarifa ili serikali ijue nini cha kufanya kwenye Wizara ya Kilimo. Nadhani mimi naongea hapa ni mkulima ambaye kwa kweli kilimo nimebobea na kijua, lakini bado tuna changamoto kubwa, hatujafika mahali ambapo. Alafu kuna tatizo la pembejeo, na pembejeo zinazokuja kwa wakulima zingine zinakuwa na changamoto. Mpaka sasa hivi ukiona mahindi mengine mashambani humu mpaka unashangaa, utakuta anasema nimeweka mbolea mara mbili. Sasa umeweka mbolea mara mbili, kwa nini inakuwa hivyo? Ndio maana mimi mwaka huu nimeamua kutumia mbolea yangu ya Msumbiji tu. Ndio maana ninakuta mafanikio ni makubwa. Kuna changamoto kwenye mbolea.
Lazima hilo tuongee, serikali iangalie kwa jicho jingine. Mbolea hizi zingine zinaweza zikawa bora, zingine hazina bora. Hawa watu wa TBS wako wapi? Wanafanya nini? Bado hii ni changamoto. Asanteni sana.